Awali yote watu wa kahawa, kama ilivyo ada, huduma ile waifanyie hima hima, na kwa kuwa tumo kwenye Lailatul Juma, tunakumbushana umuhimu wa salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuuhuishe usiku huu kwa kumswalia, pia kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia mbalimbali, hata zile za makasida, na kubwa zaidi pia kuirudufu, kuirudia sira yake ama historia yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunarudia tena kusema kwa tamaduni za kimagharibi walizotulokeza, baadhi ya watu wana dasturi hiyo ya kimagharibi kumsomea mtoto kitabu chochote kile cha riwaya ili apate usingizi, kama King Lion, kama nini, anamsomea basi mpaka anapata usingizi. Sasa sisi tubadilishe utaratibu huo, simulizi zetu ziwe historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumsomea mtoto sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hizo masimulizi yale ni ya kufikirika, ni mtu tu kaweka. Kwa hivyo huwa 50 kwa 50 wakati mwingine, au wakati mwingine ni kwa ajili tu ya kukuza lugha ama kumshajiisha, lakini kwa njia ya mtu alivyoona. Lakini sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni historia hakika. Katika historia zote, basi historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hakika tu, yani ni mkweli mtupu, tokea kabla ya kuzawa mpaka kuzawa kwake na mpaka kutawafu kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kipengele cha maisha yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila kipengele wewe utanufaika, utafaidika. Na ajabu, unapoirejea sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam unakuwa unapata kitu kipya ambacho mwanzo hukukipata, unaona kama kitu kipya. Kwanza haichoshi, huchoki, kila unaporudia unapata jambo jipya. Basi kwa kuhimizana hivi, basi watoto hawa wasomewe zaidi sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kitu ambacho unakitaja sana ama mzazi unachokifanya, basi mtoto yeye naye anakamata, anaona hiki kitu muhimu sana. Ukiwa umekamata remote kutwa huko kwenye NBE ni ligi hiyo, NBC ligi, basi na mtoto naye anakuwa hivyo naye kamata remote, asema baba huwa anakaa hapa, basi na yeye utampachika hiyo timu yako ulionayo, anakuwa nayo. Na hili nyote ni shahidi, kila mmoja hiyo timu alionayo kawakutia wazee wake, kama sio babake, mamake, mjombake, kakake, ndio anaingia humo. Kwa hivyo kila unachokifanya wewe unaambukiza, unalokeza kwa watoto. Basi tuwekee malokezo mema hayo ya kumsomea sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema haya, mwalimu aendelee na utaratibu wake.